Habari yako bwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwenye app kumenoga. Juma Lokole anasema app imenoga. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawaamini kwamba Juma Lokole bwana anaweza akawasema mpaka Wasafi na familia yao yote bila kuogopa, ndo hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukifanya. Ameposti hapa video, ameposti hapa tangazo kwa umma, taarifa kwa umma kwamba bwana watu, kwa wale ambao wanaamini kwamba yeye hawezi kuwasema Wasafi na familia ya Wasafi kwenye app yake, Juma Lokole anasema Wasafi ndugu zangu, na waombeni kwenye app please, mtume mnisamee tu familia yangu, tukutane kwenye app. Mnisamee tu familia yangu tukutane kwenye app. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba Juma Lokole, mimi mbona sioni kitu. Yakasema kwamba huyu jamaa muongo, anataka tu watu wakalipia, lakini hakuna taarifa yoyote aliyoiposti ya Wasafi. Huyu akaja akasema kwamba humuwezi Mange Kimambi wewe, akirudi tena on air wewe utakuwa kama mjusi tu. Huyu akaja akasema hatushindani. Kwenye kosa kwamba mwenyewe anajitahidi sana kutushawishi lakini wapi. Huyu akasema kwamba hii hapo hata hainogi. Anaposti habari za Wasafi, ukienda kwenye hapo hakuna kila kitu. So watu wanadai hapa kwamba jamaa bwana amewambia kwamba habari kaposti za Wasafi lakini kule kwenye app hakuna kila kitu ambacho kakiposti. Kwa jamani na anafanya kama kudanganya kwamba bwana habari fulani, lakini wakienda kule watu wanakuta hiyo habari haipo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mnaingizwa mkenge kama mang'ombe, kule hakuna kila kitu wazee. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, mbona wateja wanakulalamikia? Kwa eti Juma Lokole bwana wateja wake wanamlalamikia kwamba bwana wanasema hapo kwenye hapo hakuna kila kitu. Kwa sababu kwamba habari zako Juma Lokole zipo tatu tu kwangu. Anasema zingine zote unazosema hamna. Vipi? Yakaja akasema hapo nalipia lakini ukiingia hakuna habari. Yakasema pia kwamba kaa jamani, nimejuta kulipia Juma Lokole, yani hii app yako inasumbua alafu hakuna kipya. Kwa sababu kwamba mbona hatuoni kila kitu, tunaona video zile zile tu tatu. Yakasema kwamba mbona hamna habari. Anasema kwamba au hii mimi nimedownload fake. Yakasema pia kwamba kula hela za Watanzania ni very simple. Yaani jamaa anawadanganya tunanyie mnajaa, kula hakuna kitu. Yakasema kwamba ushubwada mtupu, no reform no election. Yakaja akasema kwamba hata hajui app inakuwaje. Yaani yeye kama robot, kuna mtu anaiendesha nyuma yake. Yupo yupo tu, hata hajui mahitaji ya wateja. Achana na Zuchu. Anasema kwamba kwa sababu kwamba badala mtafakari juu ya maisha yenu ya na nchi, ndo kwanza mnakimbilia umbea. Niwaulize tu, mambo ya Wasafi yanawahusu nini? Na mkishajua nini kinaongezeka katika maisha yenu, hebu tumieni akili, acheni ukatuni. Yakasema pia kwamba Juma Lokole, hiyo app yako haipo sawa, ungefanya kuwasikiliza watu na ufanyie kazi. Anasema kwamba yani hapo mtu analipia lakini anaingia hakuna habari, na huku unasema kuna habari umeposti. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, mbona tushaingia lakini hakuna kitu. Kwa sababu kwamba tatizo wewe huwezi kutupa umbea wa Zuchu. Anasema kwamba ukitoa tu kazi huna. Mange Kimambi ana umwaga live, hana deni la mtu. Yakasema kwamba mwanangu, kama kweli unaamini Juma Lokole hawezi kuzima moto wa Gwajima, like hapa. Yakaja akasema kwamba umecheza na muda. Mange Kimambi yupo kwenye siasa, wewe huku unaupiga mwingi. Yakasema kwamba app inasumbua, rejea kichwa cha habari hapo juu kwako Juma Lokole. Kwa upande wangu app bado inasumbua sana, na kwa maelekezo unayoyatoa bado hayasaidii chochote. App inasumbua, inataka mtu alipie mara mbili mbili. Wako mtiifu katika kusapoti umbea. Yakasema kwamba kwa ambao tuko kwenye app na hatuoni kila kitu, tujuane hapa. So watu bwana wako kwenye app huko lakini hawaoni kitu. Wakaza kwamba ila wabongo bwana, Mange Kimambi kastopisha umbea kudai reforms. Saizi watu washasahau, wanakimbilia kwa Juma Lokole kulipia umbea wa wasanii. Kwa sababu kwamba hii hapo nilidhani matani jamani. Huyu akaja akasema kwamba this time if you try us, Zuchu fans are not praying for our queen. Kwa sababu kwamba ikitokea kufollow watu kwa hela ndo kwisha, yani shida yangu neno hela, yani mie kwisha. Kwa sababu kwamba sijui, mimi sijui ni nani mambo ya kulipia lipia hela yangu naipata kwa tabu du, hebu msubiri kwanza. Yakaja akasema Juma Lokole usipende kumtaja Mtume Muhammad kwenye mambo ya kipuuzi kama hayo, unakosea sana. Kwa sababu kwamba mbona hapo hata inogi, hapo imechunda, tumeingia hakuna kila kitu. Yakasema pia kwamba anasemaje Juma Lokole mambo yanakwama kwama. Yakasema kwamba kwa Diamond umeamua, anasema kwamba kwani Diamond umeamua na harudi nyuma mara gani huyu? Sasa kwamba kwa mara ya kwanza na kublock, naona tabia za kike zimezidi. Kwani siuambie tu kuwa Juma sio jina lako, mbona aibu hii? Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Watanzania na waita mara 1000, let's focus na no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba we focus kwanza, sisi acha twende kwenye hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio unakopi Mange Kimambi kila kitu. Huyu akasema pia kwamba nimeshindwa kushangaa, yani kila kitu anamkopi Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unakula kwa mbinde sana mzee. Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole anafanana na Jessica eti anafanana na Jessica Magufuli. Huyu akaja akasema kwamba heshima ni kitu cha bure wewe. Kwa sababu kwamba hivi mwanaume kutubinulia makalio hivyo unamaanisha nini? Huyu akaja akasema kwamba hey, Juma Lokole ndo uchanue hivyo. Anasema kwamba mwanaume tu ukiwa unaenda kuoga unarudi kinyume nyume, mchumba asione uko mahali. Alafu kuna hii mali nyingine inabinuka, inatingisha kabisa hiki kizazi. Kwa sababu kwamba kumbe ulikuwa unamtamani Mange Kimambi. Akasema kwamba sema hawezi kupata wala kumkaribia Mange Kimambi. Mange Kimambi alishasema hii mbona toka mwezi wa 3 nahisi kama hiki kijamaa nacho kinahangaika sana kufungua hapo. Akasema kwamba mdogo wangu utavunja shingo jamani, na vitu vyenyewe hatujaviweka huko kwenye app. Akasema kwamba makelele yote anatangaza ajipatie pesa kwa wajinga. Sasa unanunua umbea, si bora ukanunue sahani chakula ule umbea wenyewe wa Juma Lokole, huyo huyo amnaga jipya. Kwa sababu kwamba hivi kumbe wewe ni takataka eh? Anasema nilikuwa nimekufollow, wacha nikufollow, nikuwa ni follow kabisa. Yaani unatuambia kwamba umeweka umbea kule, kumbe hata umbea haupo. So Juma Lokole bwana kawakamata watu kweli kweli. Anadai kwamba ameweka umbea wa Zuchu, lakini kumbe hata umbea haupo. Kwa sababu kwamba wai unaonesha watu staili yako ya popo kanyea mbingu. Huyu akaja akasema Mange Kimambi ni mtu mwingine kabisa.